Shida yetu ni moja, tunataka mpaka mtu ajitambulishe, na bahati mbaya ndivyo tunavyomtaka Mungu. Ukiwa hai una jeuri sana. Haka kajamaa kameshawekwa kwenye kibao, sikiliza kanapopapatika. Nilichojifunza ni hiki: ukingoja Mungu ajitambulishe, huenda utakuwa umechelewa sana sana. Kuna watu Mungu anasema usizini, lakini yeye anasema sisi ndio tunajua kucheza na hivi vitu. Anatoka mume na yeye anaingia. Hapa anasema yeye ni mjanja. Anasema tunajua hata kuzini na walioathirika na hatuathiriki. By the way, HIV ni ugonjwa tu kama wa mafua. Jifariji. Jifariji kwa sababu hujapata shida. Mimi sifumaniwaji, endelea. Wewe nani uliyefumaniwa, nyosha mkono alafu nimwambie aje akuulize. Yule aliyefumaniwa leo haja? Basi hajaja. Hili fundisho, sura hii haitufundishi kwamba ukifa unaweza kumheshimu Mungu. Haifundishi hivyo. Sikia? Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Ehe. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, halafu naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Sawa. Ikawa yule maskini alikufa. Hapa tu panaonyesha kumbe hiki kisa ni kusadikika, sio kweli. Kwa nini? Sikia, ati yule maskini alikufa akafanya nini? Akachukuliwa na nani? Na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Tulia hapo kidogo. Jambo linalofanya skola yoyote wa Biblia afuatilie. Moja, hivi ni kweli kwamba ukiwa masikini ukifa unaenda kifuani kwa Ibrahimu? Hebu tuulizane vizuri. Na kama ndivyo, kumbe umasikini ni tiketi ya kwenda mbinguni. Sasa unatafuta pesa za nini? Pesa za nini? Nigawieni maduka yote ninyi. Ninyi muwe na vidonda kama huyu Lazaro. Ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Na ukiwa na kidonda usiishie hapo, weka mbwa alambe. Kuna wenye vidonda ila mbwa hajaalamba, utakosa mbingu. Naofundisha kwamba wafu wanaenda mbinguni wafundishe hivi. Fundi hapa. Ibrahimu mwenyewe ni tajiri. Anapokeaje kifua cha mwenye vidonda? Yaani anakujaje mwenye vidonda kukaa kwenye kifua cha tajiri? Na Waswahili wa Pemba wafahamiana kwa vilemba. Hakuna mwenye baiskeli ataenda kwa mwenye gari kuazima gari akapewa. Mwenye magari kwa magari, mwenye baiskeli kwa baiskeli, mahangaiko kwa mahangaiko, mkopo kwa mkopo. Ukiona unapewa sana chumvi, usidhani unapendwa. Ana mashaka na uchumi anayekupa, anatamani akiishiwa usimsahau. Jamani, msiache kusaidiana, sio fundisho langu kabisa. Nachosema hapa hapa. Halafu swali la msingi, kama kweli ukifa mtakatifu, kwanza haisemi Lazaro alikuwa mtakatifu, inasema tu alikuwa masikini na ana vidonda. Swali, ili nifae kwenda mbinguni, ndio sifa ya Ukristo hiyo? Yaani uwe masikini, vidonda, ulambwe na mbwa. Basi nyinyi wote hapa mwende mbinguni. Kuna mwenye kidonda kinalambwa na mbwa? Hizi tu akisogea unafanyaga hivi, acha walambe, ujiandae kwenda mbinguni. Halafu kabla ya Ibrahimu wapo watakatifu waliwahi kufa, walikuwa wanakaa kwenye kifua cha nani? Maana mtakatifu wa kwanza kufa anaitwa Habili. Ibrahimu hakuwahi. Sasa unasemaje watakatifu wanakaa? Halafu Yohana 14:1-3 Yesu ananiambia naenda kuandalia mahali. Haniambii naenda kuandaa kifua cha Ibrahimu. Biblia haijipingi. Yesu mwenyewe mtoa kisa anasema naenda kuandalia mahali, nami nikienda na kuandaa nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Hasemi naenda kuandaa kifua cha Ibrahimu, nami nikisha kiandaa nitakuja niwakaribishe kwenye kifua cha Ibrahimu, ili alipo Lazaro kwenye kifua cha Ibrahimu na mimi nitakaa hapo na ninyi mkae. Kwanza Ibrahimu ana kifua cha futi ngapi ambacho kila watakatifu na vidonda vyao wanakaa hapo?
Na wewe fundisho la wafu linakuchanganya kila mwaka, mna ibada ya wafu. Na kuna mtu hapa anataka jioni aje aniambie babu yake amemtokea na amemwambia atapata mwenzi, eti tuendelee kumtukuza Mungu pamoja. Toka. Hakuna habari zozote kutoka kwa wafu zinazoweza kuja kwako. Hakuna. Kuna watu wanasumbuliwa na mambo ya wafu, nani waoga makaburini kuliko kumwogopa Yesu na kanisani. Akifika tu kaburini akikanyaga, unasema wewe umekanyaga kifua cha aliyekufa juzi. Kaa vizuri kijana. Ila kanisani anaweza akakaa tu pozi lolote. Na vimini kanisani. Sabato njema, nenda kavae vizuri kwanza, ndio uje utuambie sabato njema. Maana hata kama chakula ni kitamu, ukikiweka kwenye kifungashio kibovu, tayari hamu ya kula inaisha. Huwezi ukala chakula kwenye funga. Yaani mtengeneze mnaopenda sana. Nianze na nani? Nianze na wanachuo, wasichana. Unapenda baga na chips kuku. Alafu naweka kwenye dishi, nimemnogeshea Miriam na alifanya yake usiku. Alafu nakwambia karibu sana. Najua contents iko kwenye baga. Hili likifungashio halina shida. Mungu anatazama baga, hahangaiki na kifungashio. Utakula wewe kwanza, mkao tayari unaouona umeanza na kupata kichefuchefu, na natoa tu mfano. Yaani mfano tu na kukuchefusha. Nikileta kweli. Sasa kwa nini kwa Mungu tunamfanyia mzaha hivi? Halafu misiba inaheshimiwa kuliko kuheshimiana tukiwa hai. Msizike na kuja tangu ameugua hujawahi kwenda. Kwenye msiba tusizike, unatuletea nini? Zika. Na ukifika tuonyeshi na kaburi, utamfufua wewe. Yesu pekee akisema nisizike ndio nasubiri. Fundisho la wafu limeshika kasi sana na bado tunalientertain hata sisi sana. Hapa ni watakatifu, ila mambo mawili ambayo huwa yanatupima utakatifu: harusi, misiba. Sio leo siku yake, leo siku yake. Siku yake leo kwenye harusi ndio siku yako, na ndio maana mabinti wengi siku ya ndoa hakaji Jumamosi, kisa Jumatano wanafunga harusi. Mbona hauji? Watanizoea. Hatukufahamu sisi. Si tumeandikisha wenyewe ndoa yako ina matatizo. Kuna watu wa, yani, nikwambie, kama husumbuki na afya yoyote, ukapata ujauzito na ulifunga ndoa yako, usikae nyumbani, njoo kanisani tumtukuze Bwana. Mtu haji, ukimuuliza sina Bwana, unajua nini? Yaani ni kama unamwambia Mungu, kwa sababu umenibariki, Mungu najua umenipa watoto, Mungu najua umenipa kazi. Kazi yangu Bwana ni ya muhimu kuliko wewe. Baki na sabato yako. Unajua umenipa shape. Shape yangu ni ya muhimu. Baki na utaratibu wako wa ndoa. Hawafungii ndoa na asiyeamini utajua wewe. Mimi shape shape. Unatakaje Mungu afanyeje? Vunjike mguu eti. Kama mtu tu kupata inchi ngapi za skrini hakarudi sabato mchana. Najua Mungu amenibariki. We have to watch here. Go there na kuwatch here. Hivi unataka tuliombeje hilo skrini lako? Mzee anaanza kanisa, nataka kukaribisha kwenye wito wa ombi leo maalum. Wote waliobarikiwa na kwa kubarikiwa kwao imekuwa kikwazo, iwe ni mtoto, iwe ni mwenzi, iwe ni mama, iwe ni mume. Tumeahirisha ile ombi, tumeahirisha. Mwe na amani. Mungu aliye wa rehema anasema mheshimu kabla hajajitambulisha. Unajua pumzi ndio kitu pekee hakipatikani kokote. Yaani unaweza ukawekewa hapa mashine ya gesi na ukafa nayo hapa hapa. Mshukuru akupae pumzi ya uhai. Usisubiri utambulisho wa Mungu zaidi ya huo. Amekuita kijana kuja chuoni ili awaambie wanavyuo wapo watakatifu wake waliosalia. Fundisho la mwaka huu, waliosalia, hata kama wengine watavaa vibegezo, wapo vijana waliosalia, hata kama wengine wataweka rasta, wapo vijana waliosalia, hata kama wataharibu midomo na rangi, wapo vijana waliosalia. Mungu yuko tayari akupeleke anakotaka, ili utakapofika wamuone Mungu wako, mheshimu kabla hajajitambulisha kabisa. Ndio sababu uko chuoni, wala wewe sio genius. Si hata wewe unafahamu, ungekuwa genius zile safu za nini? Lakini angalia na safu zote umegraduate. Hallelujah. Na Mungu akupe ajira ili kule Ofisini wakamwone Bwana. Sasa tangu umepewa mkopo Jumatano hurudi, Ijumaa haupo, hata uliko hufanyi ibada. Tafadhali sana, mnaenda Arusha ili watu wakajue yuko Mungu kwa vijana kutoka Mbeya. Sasa utashangaa, ndio tunajinadi leo tunaenda mtoko, si waga kuna kutoka chini, wote suruali wasichana na wavulana wote zimebana, hata ujue atavua lini. Alafu ukija hapa na kaza mwendo wa kwenda wapi? Mheshimuni Mungu kabla hajajitambulisha. Ndiye anayeona, msihangaike na mchungaji Ali, mla ugali tu kama nyinyi. Naotaga nina mali alafu nikiamka sina hata. Nawasaidia nini sasa? Mheshimu Mungu, anakuona chuoni, anakuona safarini, na wewe mwenye mali muheshimu Mungu kwa mali zako. Wewe sio wa kusubiri promotion kutoa sadaka ya shukurani. Mungu amekulinda kila siku, unapanda gari, unaenda kazini, unarudi, unaenda, wangapi wamekufa wakiwacha tu chini. Hapo unasema unajua sisi tulipataga leseni mapema. Toka hapa na leseni yako. Sema asante Yesu, na usisubiri goli kumtolea Mungu shukurani. Tungelielewa kanisa, usingesubiri uhimizwe toa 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 toa. Na tutakapokuwa tunatawanyika, nitaomba mashemasi wataweka vyombo. Mshukuru Mungu kwa kile amekubariki. Na sabato ijayo endelea kumshukuru. Wa ng'ombe ng'ombe, kaa utafakari. Hata wale mlijitoa kwenye kambi mwaka jana, mkasema Mungu akinibariki nitalisha kambi, nitanunua vitabu, nitachonga tenti. Leo umesahau mpaka Mungu ajitambulishe kweli kweli Mbeya mjini kweli. Mungu anakutendea hata waenda kwa miguu, unapishana na vingapi njiani, Mungu anakutunza. Unalala unaamka. Huyu tajiri utajiri wake haukumsaidia. Mheshimu Mungu kabla hajajitambulisha. Mheshimu, mheshimu, mheshimu Mungu. Ndio, hebu nipeleke kidogo, dakika zinakwenda, nipeleke kidogo rafiki. Na anasema basi kule kuzimu aliyainua macho yake akaona. Kwanza neno kuzimu linalotumika hapa, kuzimu, anaongelea habari ya Hades. Hades Waingereza wanaita grave, ni kaburini, ndio kuzimu. Hatuna sehemu inaitwa kuzimuni, maana kuna watu hapa vichwa vimekaa kitu kinaitwa kuzimu, na yale mamikanda yako unayoangaliaga wewe. Unamuona mama wa kambo anakatesa katoto, anataka kuwekea sumu, anatoka kuzimuni sasa. Anafika anakapiga teke kale ka chakula. Alafu nasema wa kuzimuni kanasaidia. Acha kuleta umizimu katika ibada. Hakuna kaburi liliwahi kuwa. Isaya sura ya 38. Hebu nisomee. Isaya 38 18 na 19. Soma haraka kidogo rafiki, nikimbizane na dakika kidogo. Aliyefika Isaya 38 18 na 19. Hivi wanaokaa makaburini wanaelewa chochote? Hivi wanaweza kuniombea? Hivi naweza kuwaombea? Awe ni baba wa Yesu, awe ni mama wa Yesu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe ni mchungaji wa ngazi yoyote, awe ni mwanakwaya, awe ni kiongozi wa serikali kuu ama serikali za mitaa, awe kiongozi wa bunge ama mahakama, akikufa, Mhubiri 9:4 inasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na kwa sababu hiyo hajui lolote, mpaka mstari wa 6. Lakini Isaya anasema 38 18 ndio tuliposoma.
Anasema hivi: kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Neno limeandikwa hapo la asili ni Hades, grave, ndio, au hell, wengine watumia hell, ndio hiyo kuzimu. Kaburini hakuwezi kumsifu Bwana. Hata Yesu alipokufa hakuna ibada yoyote aliweza kuwaongoza dhidi ya walio hai. Asante Yesu kwa kifo chako. Hata alipokufa hakuna ibada yoyote ilifanywa kwa ajili yake. Hilo ni fundisho tosha kwako na kwangu. Ndio
mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako.
haswa. Kama hutamheshimu Mungu leo, umedanganywa, utaombewa ukifa. Nisikilize, umedanganywa kweupe. Mheshimu Mungu kabla hajajitambulisha. Ukizikwa huwezi kutarajia kweli ya Bwana. Ingekuwa kifo ni tiketi ya kwenda mbinguni, unahangaika nini na madeni yote ulio nayo? Si unakufa tu huyo. Mbinguni hakuna korona, hakuna mapato, mbinguni hakuna watu wanalipa kodi, mbinguni hakuna kodi. Utaje kodi, acheni utani. Nasema hivi, mbinguni hakuna tabu, hakuna mitihani mbinguni. Moja ya mambo ilikuwa inatisha hapo kuita ni pamoja na mitihani.
Mbinguni hakuna pepa, hakuna exam, hakuna quiz. Malecturer tu wengine hajajiandaa tu kufundisha, akishafika quiz. Na kwa kuwa yeye ndio final, unaanza kuhangaika, unaangalia juu, unasema nisamehe. Sio hana cha kufundisha, anakusaidia uongeze marks, jibu hiyo quiz. Sasa habari njema, mbinguni hakuna quiz. Kwa nini ukose mbingu? Hakuna wiki inaitwa preparation week. Hakuna mbinguni. Hakuna joto, hakuna baridi mbinguni. Sasa kama kuna raha zote hizo, kwa nini hatutaki? Kwa nini mkiugua mnawasumbua madaktari? Na nyinyi mnafundisha watu kwamba ukifa unaenda peponi. Nyinyi hampendi kwenda peponi. Mimi mwenyewe tu nikiwa pale tunafanya huduma ya mazishi, nikiteleza bahati mbaya sana, nani mzee, hebu nishike mkono, shika mkono. Nani anataka kuzikwa? Maisha ni magumu, lakini sio kuonekana kaburini. We, huku sio mbinguni. Kudanganya kaburini ni mbinguni, amesema nani? Hamna hata hapa wote hapa. Na niwaonye vijana, usije ukamwona mtu mzee ukawa unataja taja. Wewe hata ukifa, wewe hata kama ni bibi yako hapendi huo utani. Hakuna anayezeeka uhai. Tunazeeka mwili, sio uhai. Uhai hauzeeki. Ndio maana kila mwenye uhai ana mipango ya miaka 100 mbele. Ukimuuliza saizi yuko sasa, yaani nikienda Chunya nitapata yale madini. Nataka ninunue meli 6. Ukimuuliza miaka mingapi? 74. Kesho nafunga 80, sawa. Ana mipango mizito ya miaka 100 mbele. Uhai. Tena ndio umefikia kupanga vitu vizito zaidi. Acheni kunyoshea nyoshea mikono watu. Na namshukuru Mungu pamoja na Biblia kusema miaka ni 70 ukiwa na nguvu 80. Haijasema ndio lazima wafe hapo. Kuna watu tu wanafariki bado vijana. Kwa hiyo usijifariji na ujana wako. Unajua mimi hata nikifanya hivi nasikia bado utakufa leo. Utakufa hivyo hivyo na jini lako. Mheshimu Mungu kabla hajajitambulisha. Malizia hilo fungu Isaya 19. Ndio.
19 inasema, aliye hai, naam aliye hai
Aliye hai naam aliye hai.
ndiye atakaye kusifu kama mimi leo.
Asante sana.
Baba atawajulisha watoto kweli yake.
Yatosha, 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 kwa sababu tunakimbia na muda. Aliye hai ndio anamsifu Mungu. Wewe uko hai, kwa nini unagoma kumsifu Mungu? Kwa nini? Hapo ukiulizwa sababu, nina pesa. Ukiulizwa sababu, nimeolewa. Ukiulizwa sababu, najua nina ujauzito. Ukiulizwa sababu, nina watoto. Ukiulizwa sababu, ajira. Sababu za kipuzi mbele za Bwana, na ni yeye amekuinua, unashindwa kumheshimu mpaka ajitambulishe, mpaka usikie sasa tunampeleka ICU. Natuma ka message, nifunge mapema, nifunge karibuni. Ukiwa mzima niko busy. Mbona usemagi busy ukizidiwa? Yaani siku ya Sabato uko kazini, ila ukiugua unakumbuka maombi. Kweli rafiki yangu, nimalize kwa kusema hayo. Anasema kifuani kwa Ibrahimu. Kifuani kwa Ibrahimu anamaanisha nini? Kifuani kwa Ibrahimu ni wapi basi? Maana ya Yesu ni hii. Wagalatia sura ya 3 28 na 29, usome haraka rafiki. Wagalatia 3 28 na 29. Maana anasema Yesu mwenyewe, ukifa unaenda kifuani kwa Ibrahimu. Alitaka tuelewe nini? Upeleke hapo alafu utaje maneno machache, dakika zangu zimekataa. Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ndiyo, na kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Na ukianzia 27 anasema ikiwa mmebatizwa, kwa lugha nyingine, ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia kwenye ahadi alizopewa Ibrahimu. Yaani ni kama kusema, uliwahi kusikia mtu anasema usijali, nimekukingia kifua. Hivi anamaanisha amefanya hivi? Ukisema nimekukingia kifua maana yake? Yaani yale ambayo yangekusibu nimeingilia kati. Nipo ahadi ambazo Ibrahimu aliahidiwa, watakatifu wote watakaomheshimu Mungu akiwa hai watarithi sawasawa na Ibrahimu. Na hiyo ndiyo kifuani kwa Ibrahimu. Sio kwamba ukifa unaenda kukaa. By the way, ukifa mwili unazikwa, halafu kinachotoka ni pumzi. Waebrania wanaita amini, Wagiriki wanaita ruach. Ruach ni hewa, just a spirit, hewa.
Haiwezi. Na kwa sababu hiyo nikupendekeze mambo machache dakika hizi tunapomaliza. Moja, mali sio dhambi. Dhambi ni kuifanya mali kushika nafasi ya Mungu. Ukurasa gani? Utasoma kwa muda wako, dakika zimekataa. Kwenye kitabu cha rangi hii, Mashauri juu ya Uakili sura ya 28, utasoma kwa muda wako. Sura ya 28 ukurasa ni wa 96. Mali sio dhambi. Kwa nini? Ibrahimu mwenyewe alikuwa tajiri, na hivyo fanya kazi, pata mali, ila mafanikio yako yasimtangulie Mungu. Acha Mungu atangulie, mafanikio yafuate. Bwana asifiwe. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8:11 mpaka 18, utasoma kwa muda wako. Maana ni Mungu akupaye akili, akupaye afya, akupaye mali, akupaye mafanikio. Mheshimu Mungu. Jambo la pili la kujifunza, wafu hawajui neno lolote. Mhubiri sura ya 9 aya ya 4 mpaka ya 6. Na hivyo fanya kazi kwa bidii ungali hai. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Ndio, lakini pia kuna hukumu ya mwisho kwa watu wote, uwe tajiri uwe masikini, mbele za Mungu sote tunahukumiwa sawia. Fundisho jingine, toba ya kweli hufanywa tungali hai. Ndio kisa hiki anatueleza. Watume sijui kina nani, haiwezekani. Fundisho jingine, maandiko matakatifu ndiyo yanayomfunua Mungu. Msikilize Mungu kupitia maandiko matakatifu. Sio atoke mtu miujiza, atoke aliye kaburini. Wanaye Musa na manabii. Sasa bahati mbaya, rafiki uliye hai, maandiko umeweka pembeni. Tangu mwaka umeanza ulisoma Mathayo sura ya 2 mwisho. Mamajusi ya mashariki walipokuja ukafunika, ukawahi mayele na mzungu mpaka kesho. Hapo siku ukifa, unajua, mniombee, mniombee, mniombee. Na ndio maana gari ikiumba unapiga kelele sana. Unahangaika na uhai wa sasa, uhai wa kiroho ulishapoteza. Nimalize kwa kusema yeye Mungu aliyekupa uhai, hiyo itoshe kubaki kuwa Mungu. Mheshimu kwa gharama yoyote, naye hatakuacha. Bwana akubariki kwa jina la Yesu.